Tushikamaneni kote Unguja na Pemba, mimi na Zanzibar na mimi, mazuri yanakuja. Haya tushikamaneni kote Unguja na Pemba, mimi na Zanzibar na mimi, mazuri yanakuja. ACT tumejipanga, vyovyote tuko tayari, nchi hii kuitibu, kuwang'oa hao mafisadi. Tumejipanga hakika, ACT tumetimia, Maalim Seif bila shaka, mbegu zake zimemea tena zimeimarika kote kote Tanzania. Haya tushikamaneni kote Unguja na Pemba, mimi na Zanzibar na mimi, mazuri yanakuja. Haya tushikamaneni kote Unguja na Pemba, mimi na Zanzibar na mimi, mazuri yanakuja. ACT tumejipanga, vyovyote tuko tayari, nchi hii kuitibu, kuwang'oa hao mafisadi. Kwa wakati tutafika na bendera kupepea, mwendo wetu mchaka mchaka, nani wa kutuzuia? Dira tumeshaiweka, chama kinasimamia, Tanga tumeshalitweka, bandari tunailengea. Haya tushikamaneni kote Unguja na Pemba, mimi na Zanzibar na mimi, mazuri yanakuja. Haya tushikamaneni kote Unguja na Pemba, mimi na Zanzibar na mimi, mazuri yanakuja. ACT tumejipanga, vyovyote tuko tayari, nchi hii kuitibu, kuwang'oa hao mafisadi. ACT wazee, vijana, wanawake, hatua mbele, wakombozi, kaskazini Pemba, kaskazini Unguja, kusini Pemba, kusini Unguja, mjini Magharibi, kati, Unguja, Pemba, Zanzibar, Tanzania, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka,
Tujipange, tujipange, tujipange
mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka,
kuhakikisha kwamba endapo tutashinda, hakuna wa kuzuia ushindi wetu.
twende twende we, twende twende we, hatua mbele, wakombozi, twende twende we, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, twende twende we, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka.
Vitu vyetu Wazanzibari vyote mumeshachukua. Katiba ya Muungano, Rais wa Muungano, Bunge la Muungano, Tume ya Uchaguzi, Tume ya Fedha ya Pamoja, mambo ya nje, uraia, mikopo, biashara za mambo ya nje, utumishi wa serikali ya Muungano, ulinzi na usalama, mamlaka ya mambo ya hatari, polisi, kodi ya mapato, ushuru wa bidhaa, ushuru wa forodha, bandari, usajili wa meli, pasipoti, posta, simu, sarafu na fedha, benki kuu, fedha za kigeni, leseni za viwanda, takwimu, elimu ya juu, mali asili ya mafuta, gesi asilia, mafuta yasiyochujwa, sehemu zinazochimbwa mafuta, usafiri wa anga, usafirishaji wa anga, utafiti, utabiri hali ya hewa, mahakama ya rufaa, yote wameshavichukua. Zanzibar hatukubali tena. Kiongozi wetu Othman Masoud, kura tutakutilia. Vitu vyetu vyote hivi vilivyochukuliwa kuturejeshea.
Nasema wamo wamo we. Nasema wamo wamo we.
Wananchi hatukubali we.
Watoto wa mjomba we.
Tumekuja kivingine we.
Mguu mbele mguu nyuma. Mguu mbele mguu nyuma.
Yako wapi mamlaka yale munaojisifia? Miaka 60 mpaka sasa nchi bado ina njaa, wananchi tunalia, makodi mumepandisha, waja ndege mmechukua, raia tunateseka, nchi kweli imewashinda, tunaishi kama mateka, wanakwenda misikitini, wanahutubia amani, kwanza wenge tenda haki, haki mbona hawaitaki, hawa hawana salama, kilichobaki lawama, wanaturejesha nyuma, kila kitu kinakwama.
Nasema wamo wamo we.
Wananchi hatukubali we.
Watoto wa mjomba we.
Tumekuja kivingine we.
Mguu mbele mguu nyuma. Mguu mbele mguu nyuma.
Tafuteni na mengine ya kuja kutunyang'anya, nchi imejaa ukame, sera hakuna, wengi muloyaahidi, hakuna kilofanyika, munataka musisemwe, lakini patachimbika, wataitoa, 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 wataitoa. Sote Wazanzibari tunataka kisawa, kura yenu ya mapema amani mutaivunja. Tunajua mbinu zenu, mumezoea dhuluma, mara hii CCM msumari utawachoma. Sote Wazanzibari tunataka kisawa, CCM wanafiki, hilo bwana halifichiki, tunahisi nchi, sisi tunakufa ziki.
Nasema wamo wamo we.
Wananchi hatukubali we.
Watoto wa mjomba we.
Tumekuja kivingine we.
Mguu mbele mguu nyuma. Mguu mbele mguu nyuma.
Nasema wamo wamo we. Wananchi hatukubali we.
Watoto wa mjomba we.
Tumekuja kivingine we.
Mguu mbele mguu nyuma. Mguu mbele mguu nyuma.
Othman Masoud, watoto wa Dimani, watoto wa mjomba, Mheshimiwa Mansuri, Mheshimiwa Juza, Omari Ali Shehe, Mheshimiwa Mazrui, Mheshimiwa Fatuma Fereji, Dr. Nasra,
Twende kazi. ACT Wazalendo! Piga kelele kwa Mheshimiwa Othman Masoud. Haya. Kura tutamtilia Mheshimiwa Othman Masoud. Wanaosema watamtilia kura Mheshimiwa Othman Masoud, mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Hatukubali tena. Hatukubali tena. Tuseme wote, hatukubali. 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 Viva Ngundelo Mgunduma, asanteni sana.
Asanteni sana. Wajiandae Omo Family, wajiandae kuja Omo Family. Kabla ya Omo Family, tunaomba waliopo kwenye shamiana dogo, jamani, tumekuwa tukielezana, tunaomba waondoke vijana wetu wa amani, tunaomba tusaidiane ili tuondoke hao. Lakini na hao waliopo kwenye mkutano wakae kitako, wanaomba sana wakae kitako. Omo Family, Omo Family, Omo Family.
Naona mmepoa, naona mmepoa. Hata hapo nyuma wasikii, naona mmepoa. Nataka kupiga moja. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Ukitaka unikere mimi, mseme vibaya mzee. Kwa masiara tutauana. Tuje tupeleke.
Hongereni tunawapatia enyi mlohudhuria, tumeketi kuwasubiria mazuri kutufanyia. Hongera kwa mwenyekiti, si mwingine Baba Omo, kweli umejizatiti, sio kupiga promo. Chama chetu ACT, mabadiliko kuleta. Chama chetu ACT, mabadiliko kuleta. Wapinzani tunawaambia, tupo macho mlotufanyia. Tumechoka sasa, mtatoa kiko.
Nakupa hongera kwa jambo ulilofanya, kila kona mambo wera, bendera tunaziona, ni zambarau imara, ni kizuri chetu chama. ACT Wazalendo 25 mambo moto. Tutompa yoyote, yeye kwetu ndiye mwamba. Katu hafiki mwenyewe hapa uzika za kamba. ACT Wazalendo 25 mambo moto. Nimefika kituoni, dakika si zangu tena. MC njiani, maiki kuninyang'anya. Ila sasa tambueni, ACT inavuma. ACT Wazalendo 25 mambo moto.
ACT Wazalendo safi.
Asante sana kijana wetu Sulemani. Asante sana. ACT Wazalendo, mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar, 2025, 2025. Asanteni sana. Tunataka, tumeshamaliza burudani, sasa tunaenda kwenye dua. Tunamwomba mtoa dua wetu ndugu Salum Juma aje kwa ajili ya dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ACT Wazalendo, shusha panda, safari safari, vijana muko ngangari, muko tayari? Alalavyo ndivyo achinjwavyo. Haya, tunaomba tusome Alamtara moja, wala asri moja, Surati al-Ikhlas moja, Nasi moja na Falaki moja inshallah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa rabbuka. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Asante sana, asante sana Sheikh Salum Juma kwa dua. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nataka niuage uwanja huu kwa matangazo, nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa aendelee na utaratibu. Lakini kabla ya kukaribisha mwenyekiti wa mkoa, hapa leo pana hadhira ambayo imekuja kusikiliza ujumbe wako, na moja kati ya ujumbe wa hadhira hii wamesema 2025 afe kipa afe beki, lakini mpira uingie wapi? Afe kipa afe beki, mpira uingie. Asante sana mwenyekiti wa mkoa, karibu sana kwa ufunguzi wa mkutano.
Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri, makamu mwenyekiti wa chama, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, viongozi wote wa chama ngazi ya mkoa, majimbo na matawi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia alasiri hii kuweko katika uwanja huu wa skuli ya Jadida katika jimbo la Wete. Pia hatuna budi kumtakia rehma, swala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, na ujumbe wako, karibuni Wete. Wete ni shwari, Wete ni salama na Wete tunajidai, au sio? Wete safi. Ndugu mgeni rasmi, mimi nimeambiwa nifungue mkutano niwakabidhi Mwendelee na shughuli ya mkutano, ndio kazi yangu. Kwa hiyo kwanza natamka rasmi kufungua mkutano huu. Lakini baada ya kufungua mkutano huu nina salamu mbili. Salamu ya kwanza inaenda kwa CCM. CCM tuliwaambia hamujui siasa. Siasa si kuringa wala si umbea wala si kujidai. Kwa kuwa mna magari mnaenda mbio huku na huku ya serikali, mnajiona kwamba mmewini, au sio? Sasa ndugu mwenyekiti, chama chetu cha ACT Wazalendo miaka mitatu iliyopita na nusu tulikuwa tunasajili wanachama wetu kupitia njia ya mtandao ambao unaitwa ACT Kiganjani, au sio? Tukafanya hiyo kazi tukamaliza, na tunajidai kwa Wete hii, au sio? Sasa wenzetu wamekuja na huo mfumo, lakini baada ya kuja na mfumo ni kwamba hakuna mtu, jumba bovu, wapangaji wamehama, au sio? Jumba bovu la kalika. Sasa kuna watawala hawakai ofisini, kutwa ni mitaani. Mambo mawili wanayafanya. Jambo la kwanza, wanaenda kwa wananchi, wanawauliza una ZNID? Ah, sina. Nahangaika siku nyingi sijapata. Waambia sisi tunataka tukusajili kupata ZNID. Kwa kuwa ZNID imekuwa shida, mtu anakubali kwa kutegemea kwamba atapata ZNID. Sasa akishatoa maelezo yake kwenye simu yake, baada ya siku ya pili anapata message inasema kwamba umefanikiwa kusajiliwa CCM Kiganjani. Tumefahamiana? Sasa huo ni utoto, hiyo si siasa, na huo ni udanganyifu, na udanganyifu huwa ni jinai, au sivyo? Sasa mwenyekiti, chama chetu kina mwanasheria. Kuna watu tuna ushahidi ambao wamedanganywa, watapewa ZNID, lakini matokeo yake wameingizwa CCM Kiganjani. Tumefahamiana? Lakini jambo la pili, CCM hawa hawa wanawaambia wazee wa wanafunzi kwamba kama mwanao hakupewa kadi, hakuchukua kadi ya CCM, hata asome afike Makerere hatopata kazi. Tuko pamoja? Lakini mie nawajua CCM wengi ambao hapa Pemba wapo, tena CCM kindakindaki, ni waombaji wakubwa madukani na mitaani na hawana kazi. Tunawajua watoto wa masheha hawana kazi. Jamaa, tofahamiana? Sasa iweje mwanangu mie aje apate kazi kwa kuchukua kadi ya CCM? Jumba limeoza, jumba limeoza. Haiwezekani watu na akili zao wende wakawadanganye watu katika njia za hilba kama hizo ili wapate wanachama. Kwa hiyo mwenyekiti, wewe ndio unayeongoza chama hichi. Sisi tunakwambia kwamba hilo lipo linafanyika, lakini tunakwambia kwamba wameenda kapa, wameenda kapa. Halafu CCM hawa wanasema hatukumpa Maalim Seif, tumpe Othumani. Mimi nataka niwaambie CCM, watafute wa kuchezea, watu wote sio sare. Watafute watu wote sio sare. Tunaye Othumani, tunaye, au sio? Na 2025 Pamoja na mambo yao, lakini tunakwenda naye na ataingia Ikulu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, mwenyekiti, hizi salamu zako wewe na makamo wako, twafahamiana. Mimi ni mwenyekiti wa Wete, au sio? Na sisi ndio wanachama wa Wete, au sio? Na salamu hizi miezi minne iliyopita nilimwambia Hussein Mwinyi, twafahamiana, kwamba katika hii Wete, katika uchaguzi wa 2025 hakuna mtu yoyote atakayepiga kura, awe CCM, awe ACT, awe nani, mwanifahamu, kama kutakuwa na uchaguzi wa siku mbili. La kwanza hilo. Kama kutakuwa na uchaguzi, Faina atakuwa anaendesha uchaguzi na sekretarieti yake, hakuna uchaguzi katika hapa Wete. Kwa hiyo mwenyekiti, hili uondoke nalo. Chama kinaingia kwenye uchaguzi, lakini mambo haya mawili muhakikishe kwamba hayapo. La yakiwepo Wete hakuna uchaguzi. Sababu na Micheweni Kweli? Mnakubaliana mimi? Mkono juu. Mwenyekiti, hizi ndio salamu za Wete na Micheweni, pengine na Pemba yote. Hatuko tayari kushiriki uchaguzi tukiwa uchaguzi wa siku mbili na Faina akiwa anasimamia uchaguzi. Tumefahamiana? Tushachoka wazee wetu kudhalilishwa kwa sababu ya nini? Uchaguzi. Tunataka uchaguzi huru, wa amani na wa haki. Tumefahamiana au sio? Lakini kama si hivyo, sasa tuko tayari kwa lolote, kwa lolote. Baada ya kusema hayo, katibu organization, karibu.
Hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu. Tena hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu. Sote tunaenda kulia, tunarudi kushoto, kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu. Haya, tunaenda kulia, tunarudi kushoto, kama ni mzalendo wa.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari 2025, 2025, Wete safi. Makofi kwa mwenyekiti. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa, ndugu Othman Masoud Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Ismail Jusaladu, mwenyekiti wa chama mkoa wa Wete, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu mliopo, mjumbe wa bodi ya wadhamini mama yetu mpendwa Mama Zainab, ndugu makamu mwenye viti wa ngome zote tatu za chama chetu mliopo, ndugu viongozi wa chama ngazi ya mkoa, jimbo, matawi, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu wanachama, leo ni siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 7. Tukijaliwa siku chache tutauaga mwezi wa 7, tunaingia mwezi wa 8 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atuweke tukiwa tuko hai, tuyashuhudie mengi mazuri yanayokuja mbele. Chama chetu sasa hivi kupitia viongozi wakuu wa chama kiko katika mtindo wa bandika bandua. Tunaendelea na mikutano hii ya hadhara kwa mikoa yote 11 ya kichama tulionao Zanzibar. Tumeanza pale Unguja, sasa hivi bandika bandua iko katika kisiwa cha Pemba. Leo tuko Jadida, kesho panapo hai tutakuwepo Chake Chake katika uwanja wa Laurent pale Kianga.
Tukijaliwa Jumatatu tutakuweko Mpikatango mkoani. Tutamaliza mzunguko huu wa mikutano ya hadhara siku ya Jumanne Micheweni. Tumpigeni makofi mwenyekiti. Na haya yote yanajiri kwa kuwa sasa hivi tunaingia katika msimu wa uchaguzi. Miezi miwili inayokuja, wenzetu bara kule watakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 10. Tukijaliwa. Na kwa upande wa Zanzibar siku 450 zinazokuja, Mwenyezi Mungu atuweke hai, tutafika tena debeni kwenye uchaguzi wa kumchagua rais wa Zanzibar, wawakilishi, madiwani wa Zanzibar yetu, ambapo hapana shaka yote ndugu Othman Masoud Othman anasubiri Oktoba tukijaliwa. Sasa kwa sababu muda umekwenda sana, tulikuwa tuna mazungumzo ya kuzungumza kwamba madhumuni hasa ni kuja kukumbushana kwamba tusisahau tuliambiwa ilani imetekelezwa kwa 100%. CCM ametekeleza ilani kwa 100%. Lakini ni bahati 100% leo kila mtu ananuka njaa katika kinywa chake. 100% barabara hazipitiki. 100% mtihani kila upande unaokwendea. Sasa ingalikuwa hawajatekeleza 100%, sijui hali ingalikuwaje. Sasa tunataka jukwaa leo, kama mnavyoliona jukwaa limesheheni. Yupo mwenyekiti mwenyewe, yuko makamu mwenyekiti mwenyewe, lakini kaambatana na ndugu Yusuf Mansur Yusuf. Sasa kabla ya hao, watu wasema ngoma ya zumari, ngoma ya kinanda. Kwanza tuanze na ngoma ya kinanda kabla hatujaleta zumari, au sio? Haya, ngoma ya kinanda, kwa sababu wapo wajumbe wa kamati kuu. Tutaanza leo kwa niaba yake ndugu Farida Amur Muhammad, tafadhali wawakilishi wajumbe wa kamati kuu na kupa dakika 3.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga. Safari. Mimi na Zanzibar. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama chetu taifa, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, waheshimiwa makamu wenyeviti wa ngome zote tatu za chama chetu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu huu wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mwenyekiti, mie nataka niseme maneno mawili tu kwa sababu nimepewa dakika 3. Tunakuahidi Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, wanawake hawa waliopo leo katika ukumbi huu au katika uwanja huu wa Jadida watakupa kura zote, na wanawake hawa ndio watakaokuwa mawakala, na wanawake hawa ndio watakaosimamia kura, na hakuna CCM hata mmoja atakayekubali kutuibia. Hatuibiwi tena. Mheshimiwa mwenyekiti, mwenyekiti wa mkoa hapa aliposimama alizungumzia kuhusu suala la CCM kuchanganyikiwa na kupita mitaani wakiwashawishi vijana wetu. Tunakuomba salamu zetu hizi uzipeleke kwa makamu mwenyekiti wa CCM cha taifa Zanzibar, ili ajue kama hii nchi ni yetu sote, kila mmoja ana haki katika nchi hii. Hatukubali kudhalilishwa ukaambiwa mtu apeleke kitambulisho chake cha Uzanzibari ndio maana eti apewe kadi ya CCM. Waheshimiwa wanachama na viongozi mliopo hapa, wanawake, naomba niwaambie maneno mawili. Kitambulisho cha Mzanzibari na kitambulisho cha kupigia kura ni mali yenu.
Mmekipata kwa shida kubwa na dhiki na kuadhibiwa na kunyanyaswa na kunyanyapaliwa. Sasa CCM atakayekujia akakwambia umpe kitambulisho chako cha Uzanzibari au cha kupigia kura, akupe kadi ya CCM, mfanyie lolote unalolijua wewe, ajue vya kutoka. Kama kaingia kwa mlango wa mbele, atokee kwa mlango wa ubavuni. Sasa hivi nawaomba mujiandae, ikifika muda tumchague kiongozi.
Watoto walokuwa njaa, njoni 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 njoni. Akasema alhamdulillah. Tizameni, Jusa alikuwa anatizama, anaona ninashangaa, akasema alhamdulillah. Binadamu alivyokuwa kakinai roho yake, anavyowapenda watu wake, alivyojisalimisha kwa watu wake, na anavyoona raha kuwa karibu na watu wake. Nilikuwa sijapata kuyaona yale. Mkubwa wa CCM humsogelei. Wakati wa kula kwenye meza wanakwenda watu maalum. Maalim Seif alikuwa anatizama, kabakaba iko wapi? Wewe si unapenda kitu fulani we? Njoo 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 njoo, chukua. Na bwana mkubwa yule alipogundua ninapenda halua, basi akahakikisha kila siku nina kombe langu la halua. Na nikamjua Kombo Alawi, nilifikiria binadamu. Alhamdulillah. Nikamjua Kombo Alawi, nikasema nani huyu ya Rabbi? Amekwetu Unguja Malindi kule. Bwana mkubwa anamtaja Kombo Alawi. Akanambia Mansuri, unataka Kombo Alawi? Nikasema naam mwalimu, na mimi nataka kumuona huyo mtu. Nikafikiria mtu mashuhuri. Nikaletewa Kombo Alawi. Sahani nzima nikaifuta mtu mmoja mie. Alhamdulillah. Kwa nini nimesema hivyo ndugu zangu? Kwanza nimemkumbuka mzee wetu yule. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Kaburi lake alitie nuru. Nimesema hayo kujikumbusha mimi na kuwakumbusha na nyinyi kwamba tunapita kwenye nyayo ya mtu mwema. Safari yetu hii ni safari ya haki. Safari hii si safari nyepesi, haijapata kuwa nyepesi, haitokuwa nyepesi. Lakini kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu tutafika. CCM ya jana si CCM ya leo. Na tulivyo sisi jana sivyo tulivyo leo. Nimalizie na mambo mawili. Hivi karibuni wamekuwa wakisema tunawatukana sana. Wanalalamika wakisema tunawatukana sana. Sasa ninataka niseme ili waudhike zaidi. Ndugu zangu, kumdai mtu hisabu tusi. Kumdai mtu hisabu tusi. Sasa tumewatukana. Sisi ndio walipa kodi. CCM Zanzibar hawapo. Huku Unguja, Pemba unawatafuta, hata ukimulika kwa taa ya meli huwaoni. Kule kwetu Unguja ndio siku hizi hawapo kabisa, zaidi hata huku Pemba. Kwa hivyo walipa kodi tulokuwa hatukubaliani na CCM ndio wengi zaidi. Ukinunua mchele unalipa kodi, ukinunua unga unalipa kodi, ukinunua sukari unalipa kodi, ukinunua umeme unalipa kodi. Sasa rais, mshahara wako unatokana na jasho na kodi zetu sisi. Mawaziri, wajumbe wa baraza la wawakilishi, vikosi, polisi, jeshi. Halafu sisi tukae kimya tu tusiseme? Mtadaiwa. Lakini wahenga wamesema hakuna swali lisiokuwa na jibu. Sasa sisi tunapouliza tujibuni.
Kwa sababu hakuna aliyetukaniwa mama yake wala baba yake wala mwanawe. Sisi watu waungwana na wastaarabu, na ndio maana nikamgusia Maalim Seif, wema wake, ustaarabu wake, ametuachia misingi. Sisi viongozi wenu tunawawakilisha nyinyi, hatuwezi kuwa wahuni wala tukatumia lugha ambazo hazina msingi. Kila swali linajibu, tujibuni na mtaulizwa. Tuna dhima kwa Mwenyezi Mungu kusema ukweli na kutokuwa na hofu. Watu 21 waliuliwa uchaguzi uliopita, wameacha yatima 39 na vizuka 14. Tuendelee kukaa kimya? Tusizungumze maovu yao? Tusidai uwajibikaji? Haiwezekani. Hii nchi ya watu wastaarabu, tuna historia ya karne na karne. Hivi majuzi mwenyekiti wetu wakati anaona na ujumbe mzito kutoka ubalozi wa Marekani alinikosha sana. Alisema uwajibikaji, nisikilizeni vizuri ndugu zangu, uwajibikaji unaanzia na mtu anavyoingia, namna ya mtu anavyoingia madarakani. Alinikosha sana, nikasema alhamdulillah, tuna mtu, tuna kiumbe. Kwa sababu ndugu zangu, mmepata kumsikia kiongozi yoyote wa CCM akatundika shingo yake akasimama mbele za watu akasema mimi nitasimamia uchaguzi wa huru na haki? Sasa unapopata mwanasiasa ambaye ana ujasiri wa namna hiyo na wema wa namna hiyo, basi usiwe na shaka juu ya dhamira yake. Na Mheshimiwa Othman Masoud ni kiongozi huyo wa aina hiyo. Mimi nilivutika sana na nikasema alhamdulillah, hatujakosea kusimama na Maalim Seif, hatujajutia kusimama na Maalim Seif, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa mrithi sahihi wa Maalim Seif. Maana yake anazungumzia kwamba yeye atakuwa tayari kuwajibika kwetu sisi wana wa nchi. Na sio hivyo tu, chama chenu kama mnakumbuka, tumekuja kwenu na ahadi za chama. Chama kipi chengine kimefanya hivyo? Hakuna. Kwa hivyo hichi ni chama ambacho kinajipambanua, kinajitambua na kina viongozi au kiongozi ambaye yuko tayari kuwajibika kwa wale ambayo wanamchagua. Na hilo ndio tatizo kubwa katika nchi yetu. Na ndio maana haya yote yanatokea haya ndani ya nchi hii. Yote ni kwa sababu watu wanajiweka madarakani, hawachaguliwi na mtu. Kwa hivyo wao hawana haja kuwajali watu, wala hawana haja ya kuwasikiliza watu. Watusikilize kwa sababu ya kitu gani? Wakati anajua wakati ukifika atawapiga watu risasi, wenye kuwavunja mikono, miguu, vichwa, na atafanya anachotaka. Lakini Mwenyezi Mungu si Makame, na sisi si wajinga, na wala hatutorudi nyuma. Si wanasema hawatoi, wasitoe, lakini na sisi tunawaambia nyie msitoe, lakini na sisi haturudi nyuma, tuko pale pale mpaka tufikie mamlaka kamili.
Na kufikia huko ni kuizika tu Chama cha Mapinduzi, hakuna jingine. Sasa ndugu zangu, nimalizie kwa kuwaomba viongozi wenu, ujasiri wetu unatokana na nyinyi. Tuungeni mkono, msiteteruke. Mapambano yaanzie huko huko mitaani, tuwe na msimamo, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafika kwenye safari yetu, tutafika kwenye kituo chetu. Na kama nilivyokuambieni, Mwenyezi Mungu hufanya kwa rehema zake. Ametuondoshea mzee wetu, lakini alhamdulillah ametupa kiongozi ambaye kwa mtizamo wangu mimi pamoja na mapenzi yangu yote kwa Maalim Seif, nimeanza kwa kumtaja mzee wangu yule ambaye nampenda sana, ambaye alinigusa na vitendo vyake na wema wake ukanitoa nilipotoka, na nikawa tayari kwa lolote lile. Na hadi hii leo mimi na nyinyi hatukuteteruka kwa sababu ya binadamu yule mmoja. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Lakini nakwambieni ndugu zangu, Mheshimiwa Othman mimi namjua, nishafanya kazi naye wakati nimo ndani ya CCM, yuko serikalini, na nafanya kazi naye hivi sasa. Kuondokewa na Maalim Seif hatujapoteza, tumeongezewa. Na kama anavyosema yeye mwenyewe, ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa, taratibu. Naam, tuwe na msimamo, tushikamane, tuwe na umoja wetu, tusiteteruke, tuendelee kuwa na matumaini. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Ndugu zangu, niishie hapo. Tutapata wasaa siku nyingine, tutazungumza mengine zaidi. Mapinduzi! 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 Asanteni sana.
Haya, peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu mikono juu, twende mikono juu, wazalendo mikono juu, twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Haya, mikono juu, twende tena mikono juu.
ACT Wazalendo, makofi kwa Mheshimiwa Mansur. Sasa ni wakati wa viongozi wetu wakuu, lakini kabla ya kumwita makamu mwenyekiti, nimepewa zawadi nimkabidhi mwenyekiti wa chama. Wajua kawaida unapokuja Wete lazima uondoke na halua, au sio? Halua ya Wete. Lakini leo mbali ya halua, wanawete wametayarisha zawadi ya mwana CCM mmoja kuja kurejesha kadi mbele yenu, ambayo kadi hiyo itapokelewa na mwenyekiti wa chama taifa, na muhusika ni ndugu Kombo Hamis Makame. Najua mtakuwa hamjui, lakini nikisema mwenyewe hachukiwi na anajinasibu kwa jina hilo Kombo Jichwa, jichwa la dhahabu. Ukitaja hiyo kwa kweli kila mmoja anajua.
Na mtazamaji wa JT, Chama cha Mapinduzi hapo na ziwa kadi ya ACT Wazalendo pamoja na fulana yake Mheshimiwa Kombo Jichwa. Haya, Endelea kusubscribe mtazamaji wetu, lakini pia endelea kukomenti, endelea kushare. Mheshimiwa Kombo Jichwa kama unavyomuona hapo tayari ameshapewa fulana, kofia pamoja na kadi ya ACT Wazalendo. Asante. Hii ni JT Online TV.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, Shusha Tanga, safari. Kilichonileta miaba ya hapa, kwanza ndugu zangu wa Mtambwe, nataka nigeuke nyuma yenu. Walipo popote watu wa Mtambwe, najua kwamba nina makosa nimeyabeba kwa muda wa miaka 4, lakini waambie watu wa Mtambwe kwamba kama mie Kombo Jichwa nataka mlione tena kwanza jicho langu. Kosa lile sikulitenda kwa akili yangu. Wanamtambwe, kosa lile nimelitenda kwa sababu ya njaa ambayo ilikuwa imenikabili. Baada ya kuangalia kwamba nina makosa na muda wote nitarudi kwa Mwenyezi Mungu, ninawaambia wanamtambwe akiambatana na Mheshimiwa Jussa, naomba mnipokee katika ridhaa ya chama changu cha ACT Wazalendo. La pili, nisameheke kama mwanadamu ni mwenye kukosea. Mengine ninayoyabeba nitakuja kuyajibu siku nyingine. Nina mengi kutoka CCM. ACT Wazalendo oye!
Kombo Jichwa amerejesha kadi ya CCM na badala yake kupewa kadi ya ACT Wazalendo. Mtazamaji wetu endelea kusubscribe, lakini pia endelea kukomenti, endelea kushare.
ACT Wazalendo. Haya, mpokeni kwa makofi Kombo Jichwa.
Komenti yako ni muhimu sana. Asante.
Sasa DJ, tunataka tumlete makamu mwenyekiti katika jukwaa hili. DJ tafadhali mlete makamu mwenyekiti, naye makamu mwenyekiti hatimaye amlete mwenyekiti wa chama kuzungumza na wananchi wa Wete pamoja na Zanzibar kwa ujumla. Asante. Makamu mwenyekiti, karibu.
Mheshimiwa Ismail Jussa ambaye kwa sasa ameshapanda katika kiriri.
ACT Wazalendo!
Sasa ambayo amewaandalia wananchi wa wilaya ya Wete.
Hapana, sijaridhika kabisa. Umma huu na heshima ya pahala hapa na Maalim Seif, hebu nataka salamu uwanja mzima urindime, wapate salamu waliojifunika mashuka, saizi baridi iongezeke. ACT Wazalendo! Nataka kusema ACT Wazalendo, Zanzibar kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Wete moto moto moto!
Wete moto moto moto! Asanteni sana. Sasa nimeridhika.
Jamani, ACT ni chama cha watu, ACT ni chama cha watu, tumekizindua, tumekizindua, tumekizindua. Kisihusudike, kisihusudike na macho ya watu, jamani, le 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 le.
Ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa, ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo mkoa wa Kichama Wete, na viongozi wote mliofika hapa, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Naomba nianze na mimi kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye la asiri ya leo katukutanisha hapa tukiwa hai na wazima, tukiwa na furaha tele, ama sivyo? Leo naamini Mtambwe Nyali alikolala mzee wetu anatabasamu katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu alitie nuru kaburi lake, amsamehe makosa yake, amzidishie katika mizani ya mema yake, na amuingize katika pepo ya Firdaus kwa jinsi alivyojitolea kwetu sisi. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu zangu, tumebakisha nusu saa tu kabla ya muda wa kumalizika mkutano, na mimi furaha yangu tumsikilize mwenyekiti. Kwa hivyo muda wangu mimi nitamwachia mwenyekiti. Tulieni, tuna mikutano minne, tutazungumza vya kutosha. La kwanza dogo tulitaka kulisema hapa ili kuliweka sawa. Unajua malenga huwa na midadi yao. Sasa malenga aliyokuja kusomea ushairi hapa kidogo aliteleza kwenye jukwaa hili, akatutangazia mgombea. Chama chetu hakina mgombea yoyote hadi hivi sasa. Ili taka tuliweke sawa. Chama chetu ni cha kidemokrasia. Ukifika wakati wake, wanachama wenyewe ndio mtakaoamua, na baadaye vikao vya juu vitafanya maamuzi kwa niaba yenu. Hilo naomba tuliweke sawa. La pili, kwa ufupi sana tu, ndugu zangu, wasia wangu kwa wananchi wa Pemba, na kwa hakika wananchi wa Pemba hamuhitaji kupewa wadhi wowote, kwa sababu walimu wetu wa siasa sisi Zanzibar ni nyinyi watu wa Pemba. Lakini binadamu mara nyingine unatokezea mghafala. Mimi nachotaka kusema kwa wananchi wa Pemba, mnakumbuka baada ya uchaguzi mwaka 2020 yalotokezea katika nchi, lakini pamoja na yote yalotokezea, na Pemba ikashuhudia hilaki kubwa sana, sababu kama kawaida yao wamezoea kuwafanya Wapemba ndio kafara ya dhulma zao. Bado mzee wetu Maalim Seif alizunguka kote Unguja na Pemba, akachukua maoni yetu, tukamwambia twende kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kwa masharti. Au mmesahau jamani?
Alipokubali kuingia serikali kwa niaba yetu, alimkabidhi masharti yale bwa mdogo, na Maalim akazunguka tena kote kabla Mwenyezi Mungu hajachukua roho yake, kuwaomba Wazanzibari turudishe nyoyo zetu, tuijenge upya nchi yetu, akisisitiza umoja na akisisitiza yale ambayo walikubaliana na bwana mdogo. Kwa kauli ile ya Maalim aliokuwa anaheshimika, nyinyi wote hapa mashahidi, ndio nataka kulikumbusha hivi. Bwana mdogo alipokuja Wete baada ya kudhulumu haki za watu, akakaa madarakani kwa kukanyaga damu za watu. Kwa kauli ya Maalim Seif ile, watu waliokuwa wakimheshimu, msikiti ule ule wa Mwitani ambao alikuja kusali wakati wa kampeni akawa hana mtu, akaja baada ya kauli ya Maalim Seif. Mnakumbuka umma ambao ulimiminika, au mmesahau watu wa Wete? Lakini kama si muungwana huwezi kuulipa uungwana. Miaka 4 leo baada ya kazi aliyofanya Maalim Seif, tulichokishuhudia kwa bwana mdogo ni khiana dhidi ya Maalim Seif na wote sisi ambao tulimkabidhi mali yetu Maalim Seif afanye makubaliano yake. Sasa tunamwambia bwana mdogo, ulidhani miaka 5 mingi sana imemalizika, na wewe tunakumaliza mwakani Oktoba 2025. Kama ulidhani utawahadaa Wazanzibari, ukadhani utapita kwenye vibla vya misikiti kutia udhu usokaa mikononi saa zote, tunawaambia Wazanzibari, sisi tulihitimu kwa maalimu wa siasa, hatudanganyiki. Kwa hivyo khiana unaoifanya, mimi naamini nikisimama Wete hapa naisemea Zanzibar yote, Unguja na Pemba, tunakwambia wananchi wa Zanzibar utawaona kwenye kisanduku cha kura Oktoba 2025. Na mimi kauli yangu moja tu kwa Chama cha Mapinduzi, nawaambia mzigo wenu aliouleta Magufuli unanuka uvundo, njoni mchukue, hatuna haja nao Wazanzibari. Mko tayari wananchi wa Pemba kumrudisha kwao bwa mdogo? Mko tayari? Mtakubali khiana zake dhidi ya mzee wetu? Na nasema badala yake mali Mwenyezi Mungu kamchukua, tutakipeleka chuma cha pua mrithi wa Maalim Seif Othman Masoud Othman akawafundisha namna serikali inavyoongozwa. Mko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Othman Masoud? Watu wa Wete mko tayari? Hebu wale ambao watamchagua bwa mdogo, watamchagua bwa mdogo. Sikilizeni, sikilizeni. Wale ambao baada ya khiana zote 2025 watamchagua bwa mdogo wao, hebu kama yupo hapa mkono juu. Yupo? Namuomba kwa uhuru kabisa anyoshe mkono kama yupo. Hayupo eh? Sasa naomba wale ambao wako tayari kumchagua mrithi wa Maalim Seif, vile vile mwana kindakindaki wa Wete Othman Masoud Othman akaiongoze Zanzibar mpya, mkono juu. Mheshimiwa Othman, karibu uzungumze na watu wa Wete.
Wapi?
Hiyo si iko juu sana. Haiko juu sana hii.
Na mtazamaji wa JT Online TV, tayari Mheshimiwa Othman Masoud ameshapanda katika kiriri ili kuyatoa yale yote ambayo kwamba amejiandaa kuongea na wananchi, na wananchi wamekuja kwa wingi ili kuweza kumsikiliza kile ambacho pia amekiandaa kwa siku nzima hii ya leo, na wananchi waweze kuchukua yale yote aliyojiandaa. Mheshimiwa Othman Masoud, tuendelee kumsikiliza.
Zanzibar mpya.
Lakini mtazamaji wetu, comment yako ni muhimu. Mimi naitwa Hamadi Hamis.
Hii jamaa haijafika hata Mangwena hii. Au imefika Mangwena? Bubujiko haijafika eh? Zanzibar mpya. Mimi na Zanzibar. ACT Wazalendo. Shusha tanga. Safari. Safari. Vipi Wawete mpo? Wamtambwe je wapo? Wagando? Wapandani? Wakojani? Kweli Wete imetimia. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa mkoa wetu wa kichama wa Wete, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, naomba kwa namna ya kipekee niwatambue wenye chama, wajumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu Edi Kalipso pamoja na dada yetu mama yetu Bimwana. Lakini pia naomba nimtambue kwa namna ya kipekee dada yetu, mwalimu wetu wa siasa, mpambanaji, katibu wa mkoa wa chama chetu mstaafu Biriziki Omar Juma. Ndugu viongozi wa majimbo, ndugu viongozi wa matawi, ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, tukakutana, tukaonana, na alhamdulillah kweli wamesikia kwamba leo tuko Wete. La pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru nyote kwa mahudhurio yenu. Alitangulia makamu mwenyekiti hapa kuzungumza kwamba kuna watu sasa hivi wako kwenye shuka, baridi jioni yote hii haijaingia usiku. Mnajua sababu ya baridi yao? Sababu ya baridi yao ni mahudhurio yenu. Maana haya ndiyo kusema kweli yanayowavua kila kitu. Ghilba zao, udanganyifu wao, nyinyi mnakuja kuwaambia kwamba ghilba zenu fanyeni, udanganyifu wenu fanyeni, wizi wenu fanyeni, lakini sisi na safari ya mamlaka kamili. Ama si kweli jamani? Muda wetu umekwenda sana, lakini leo mie niko Wete, na Wete hapa ndio nilipoanza ABCD miti Ulaya, nikaja nikaendelea hapa skuli ya Jadida.
Na hapa ndo nilipoanza alifu kwa ujiti kwa Maalim Rashid Mbuyuni. Sasa hapa nina walimu wangu, maana asiyekuwa mwalimu ni mtoto wa mwalimu, asiyekuwa mtoto wa mwalimu ni mjukuu wa mwalimu. Kwa itikadi zetu sisi wote hao ni walimu. Nilikuwa Tumbe leo asubuhi, nilikuwa nikiwauliza na wakanipa majibu, lakini nikasema madam nakwenda kwa walimu wangu, naomba nao niwaulize, pengine watanipa majibu nao ya kiualimu yatanitosha. Niliwauliza, kuna mwanamume mmoja Mwenyezi Mungu huyo, kwa mujibu wa kauli ya mtume wetu, kwamba huyo kamharamishia pepo. Kafanya nini? Kamharamishia pepo. Kosa lake kwa sababu hana wivu na mkewe, hana wivu na mke wake. Anaitwaje? Anaitwaje? Dayuthi, sio? Kosa lake nini? Si mke alimuoa mwenyewe kwa mapenzi yake, lakini kosa lake hana nini? Kwa sababu kenda kujipa mamlaka kwamba anachukua dhamana ya kumlinda, ya kumuongoza, lakini kashindwa kumlinda kwenye hili. Sasa ukiambiwa kwamba umeharabishwa pepo, jamani, ni jambo kubwa kwa mke wako mwenyewe uliyetoa mahari mwenyewe, uliokwenda kumuoa kwa mapenzi yako mwenyewe. Sasa suala langu mimi, kuna watu wamejipa madaraka ya nchi yetu, wamejipa madaraka na serikali na nchi yetu, lakini hawa hawana wivu na mamlaka ya nchi yetu. Sasa hawa wanaitwaje? Nao ndio, sijui kama mmenisikia, maana hawa mmesikia wa mguu mbele mguu nyuma hapa wamesemaje? Mambo kila unaloligusa halimo. Kodi ya mapato ya Muungano, ushuru wa forodha wa Muungano, au sio? Ushuru wa bidhaa wa Muungano, gesi asilia, mafuta, bandari, elimu ya juu, usafiri wa anga, usafirishaji wa anga, takwimu, leseni za viwanda, mambo wahidi wa 40, mambo 41. Hayo yote yamo kwenye nini? Umebakiwa na nini? Wewe Mzanzibari unayesema una serikali na wengine na hujikweza, mimi niko chama tawala, unatawala nini? Waulizeni, maana wengine wanasema maneno lakini kichwani hawajui hata maana ya maneno wanayoyasema. Sasa leo ukiambiwa kwamba huna mamlaka kwenye mambo hayo, maana yake huna mamlaka katika kuendesha uchumi wa nchi yako. Utadamirika, utabaki masikini, utaambiwa watu wametekeleza ilani, wametekeleza sijui kitu gani, lakini wanaogopa uchaguzi kwa sababu yote wanayosema ni ya udanganyifu.
Sasa sisi kwenye chama chetu tunaposema tunataka mamlaka kamili, tunaposema tunapambania mamlaka kamili, wazee wetu waliposimama wakajitoa mhanga kupambania mamlaka kamili, ni kwa sababu wanajua nini maana ya nchi, na wanajua kwamba ukiwa na haya mamlaka ndio utapata kutengeneza uchumi wa nchi yako. Mtoto wako atatoka kwenye madhila, atatoka kwenye umaskini, nchi itatoka kwenye umaskini. Hawa wenzetu wao, kwa sababu kwao wao muhimu ni matumbo yao. Tunasema siku zote wana mshipa wavunja jungu. Maana mshipa wavunja jungu, Mungu mtihani aliompa yeye kamfanya nini? Mshipa wa akili uko tumboni. Anaamua kwa mujibu wa tumbo bwana. Anaamua kwa mujibu wa nini? Wa tumbo. Tumbo linavyotaka na yeye ndo anavyokwenda nalo. Hana habari ya nchi, hana habari ya mwanawe, hana habari ya mjukuu wake. Yeye kwake yeye kinachoamua ni nini? Ni tumbo lake. Kwa sababu haiwezekani wewe umekabidhiwa nchi, unajua nchi hii inadhulumiwa, huna habari. Ndio hapo tuliposema huyu mmoja yeye kaharamishiwa pepo kwa sababu hana nini? Hana wivu na mke wake aliyemuoa mwenyewe. Sasa sisi tuliokukabidhi au uliojikabidhi kwa kuua watu, kwa kujeruhi watu, kwa kuhujumu watu, halafu huna habari, huna habari. Sasa nchi hii itakwenda wapi? Ndiyo maana ndugu zangu, nchi hii kwa tulipofika tunapitwa na vijinchi vidogo vidogo, tuliokuwa mbele sisi, tuliokuwa mbali sisi. Na katika hili wazee wetu walijitoa muhanga, wakasimama, wametupisha sisi. Sisi ahadi yetu tunachosema kwamba tunaelewa bila ya kuwa na mamlaka hatuna safari, tutabaki katika ufukara, tutabaki katika umasikini wa maisha na milele. Sisi hatutokubali. Hii ni ya nchi yetu. Hii si nchi ya shangazi yake mtu, hii siyo nchi ya mjomba wake mtu, sio nchi ya mama yake mtu, si nchi ya baba yake mtu, ni nchi yetu sote. Tunachowaambia kwamba hatutokubali tena ujinga ujinga huu. Kwa nini tuwe maskini katika utajiri? Hatutokubali ujinga ujinga huu. Ni haki yetu, waliopita walipigania, na sisi ndicho tutakachopambania. Hawa wengine waliokuwa wao hawana wivu na nchi, hawa tutawaachia wao na Mungu wao. Lakini kwanza tutafanya nini? Tutawaweka pembeni. Sasa ndugu zangu, la pili niseme na nimalizie. Leo tunafika pahala uliobakia ni udanganyifu, ni ghiba katika kuendesha nchi. Wenzetu wanapita wakijisifu kwamba wao wametekeleza ilani, wao wamefanya mengi, wao wamefanya wema, wamepeleka maendeleo, wameleta maendeleo katika nchi hii. Sasa tuwaulize ndugu zangu, kwa nini unaogopa uchaguzi tena? Kwa nini unapanga kutumia nguvu? Sisi tunachosema, kama wewe unaweza kutumia nguvu, kama wewe mwanamme, Karume hapa aliifuta katiba ya 63 akasema sasa tuna mapinduzi. Sasa kama na wewe unataka mguu supu, usiwafunge wengine mikono.
Ondoa na wewe katiba, tuingie uwanjani mguu supu, ndio utajua kama we mwanamme au we ni nani. Lakini huku unajitia una sharia, lakini huku wewe ndio wa mwanzo kwenda kuikanyaga sheria yenyewe ya nchi. Umefika pahala unaendesha nchi hii kwa dhulma, unaendesha nchi hii kwa kuwanyang'anya watu haki zao. Mimi niwaulize ndugu zangu Wawete, niwaulize, hivi kweli mtu ambaye aliingia madarakani kwa wizi, kwa kuua watu, kwa kuhujumu watu, kwa kudhulumu watu, na hajawahi hata siku moja kusimama hadharani akasikitika, akalani kilichotokea, akaonesha kwamba yeye kwa kweli kinamuumiza kilichotokea 2020. Leo anapanga tena mipango ya wizi, mipango ya ghilba. Huyu kweli hivi wewe uwe CCM, uwe chama gani, uwe Chadema, uwe Chasusu, uwe chama gani? Mimi nawauliza, hivi kweli mtu anayetaka kuitumikia nchi anamuogopa anayetaka kwenda kumtumikia? Mmesikia wapi mambo hayo? Kama unataka kutumikia nchi, kwa nini ufanye ghilba? Sisi tumemwambia toa zanaidi, ondoa uchaguzi siku mbili. Kila mtu mwenye haki yake ya kuandikishwa kuwa mpiga kura aandikishwe. Yote hayo wewe unasema ukisimama jukwani, nimefanya hili, nimefanya hili. Sasa mbona unapanga wizi? Mbona unapanga ghilba? Sisi tunachosema ndugu zangu, mnapita huku mkiambiwa kwamba chukua kadi, sijui fanya nini, utapewa ajira. Ndugu zangu, nchi hii imedamirika baba. Someni mtaona. Maana mengine wanafikiri kwamba tunawaambia sisi. Someni, soma hotuba ya waziri wa fedha. Nchi hii tunakusanya mapato trilioni 1.5. Trilioni 1.5. Yaani bilioni 1,500. Katika hizo bilioni 900 hivi sasa zinakwenda kulipa mshahara. Hivi sasa zinalipiwa mshahara. Umebakiwa na bilioni 600. Bilioni 300 zinalipa madeni yasiyokwisha. Sasa leo anayekwambia tuna sasa hivi yanayokusanywa 65% yanalipa mshahara. Kwa hivyo pesa za kuendeshea kazi hazipo. Hasa akikwambia wewe kwamba leo unakwenda kuajiriwa, muulize hizo pesa za kunilipa mshahara ziko wapi? Maana hazipo. Nataka niwaambie tena, hazipo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nasema, nawaambia kwamba kila mtu, nyuso zetu, sura zetu, maisha yetu yameonesha tumechoshwa na haya. Hawa si watu ambao watatupeleka mbele hata hatua moja. Hawa wanaturudisha nyuma kila siku. Mwisho wa siku nobe, mwisho wa siku nobe. Watu wa Wete mmeona, watu wa Wete mmeona. Pakujenga soko pia pamewashinda, wamekwenda kujenga soko kichochoroni, halafu wanawalazimisha lazima mwende sokoni walikokujenga. Kwa vita, kwa nguvu. Mmesikia wapi soko akapelekwa mteja kwa nguvu? Huu si upunguani? Mmesikia wapi nyinyi katika dunia kwamba mteja anapelekwa kwenye biashara kwa nguvu? Pale Unguja amejengwa masoko, kuna masoko manne, hakuna hata mtu mmoja anayekwenda.
Mbona hawatumii nguvu? Watu wa Wete mmekosa nini? Ndugu zenu, wenzenu, lakini ni kwa sababu wameingia kwa hala wanaokodhani kwamba tutaendelea kuishi katika ujinga ujinga huu maisha. Tunachowaambia, na naomba nimalizie, hatuwezi kukubali haya. Viongozi wenu tunachukua ahadi. Nilisema Makunduchi na nasema leo Wete Jadida, hapa hatutofanya uchaguzi, sio wa siku mbili, hata siku moja na robo. Tumefahamiana? Kasema mwenyekiti, lakini mimi nawaahidi mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo, hatutofanya uchaguzi hata wa siku moja na robo. Wawe na jeshi, wawe na polisi, wawe na mgambo, wawe na nani, hapa katika nchi hii kwa uchaguzi hautofanyika. Utafanyika uchaguzi wa siku moja, hata uchaguzi wa siku moja na robo hautofanyika. Kama wanataka uchaguzi, twende kwenye uchaguzi. Tunachosema na tunarudia na tutaendelea kurudia, ujinga ujinga huu sasa basi, ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa. Haya sasa yamekwisha, twendeni tukapige kura. Na mimi naambia watakuja kuandikisha, na hapa tunaambia aliyeiba uchaguzi 2020 kama wanamtegemea aje awaibie tena uchaguzi, hata kura ya urais isihesabiwe. Mara hii hatutokubali asimamie uchaguzi kama alivyosema mwenyekiti, na mtakuja kuniambia maneno yangu, kwa sababu tumeamua kwamba sasa ujinga ujinga huu sasa basi, na wananchi wakituchagua wakatupa kura za halali, mimi naomba niwaahidi, insha Allah hakuna tena kukaa tukazungumza. Mazungumzo yataishia kwenye kisanduku cha kura. Tunawaambia mazungumzo yataishia kwenye kisanduku cha kura, kwa sababu ni wajibu wetu, ni wajibu wetu, ndiyo kazi yetu kusimamia matakwa ya wananchi wa Zanzibar ili nchi yao itoke kwenye uchafu huu, itoke kwenye ujinga huu, ili tupate kwenda mbele, kwa sababu uwezo upo, uwezo wa kufanya hivyo tunao. Nchi yetu unao uwezo wa kuenda mbali, kuwapita wengine leo ambao wametupita, kwa sababu tumekaa tukapata viongozi ambao hawana maono, hawana uadilifu, hawana nia ya kuiendeleza nchi hii. Tunasema ujinga ujinga sasa,